Uharibifu wa mazingira pamoja na vyanzo vya maji vinatajwa kuwa sababu kwa mkoa wa Morogoro kuwa na tatizo la uhaba wa maji. Katibu Mkuu JUKWAA la Wazalendo Huru Tanzania, Bi Catherine Mapunda amesema hayo mkoani Morogoro wakati wa zoezi la upandaji miti ambalo limefanyika kwenye nyumba za askari polisi mkoani hapa, ambapo amesema upandaji huo wa miti utasaidia kulinda baadhi ya vyanzo vya maji ambavyo vimeanza kuharibika na kusababisha uhaba wa maji.
Ili tuweke chachu ya utunzaji wa mazingira yetu. Tuna vyanzo vingi vya maji ambavyo vimeharibika katika mkoa wetu huu wa Morogoro. Kwa hiyo tumeanza hapa, tutaendelea kwenye maeneo mengine mbalimbali. Lakini yote ni kwamba ombi letu kubwa, watu watunze mazingira. Kila mtu akipanda mti mmoja miwili nyumbani kwake, tukapanda miti kwenye maeneo ambayo yako karibu na vyanzo vya maji. Hapa kuna eneo ambalo kuna mto karibu. Kwa hiyo tunapanda ili tuweze kutunza vile vyanzo vya maji.
Akizungumzia swala hilo la utunzaji wa mazingira, Mchungaji Regnard Mdugi ambaye ni katibu wa CCT mkoani Morogoro ameomba viongozi wa serikali mkoani hapa kuweka sheria kali zitakazosaidia kulinda mazingira, huku mkaguzi msaidizi wa polisi Inspekta Msafiri Hussein akisema wakiwa wadau wa mazingira wataendelea kutoa elimu kwa jamii juu ya umuhimu wa kutunza mazingira kupitia mradi wa mazingira salama.
Tuna tabu ya maji. Tabu ya maji Morogoro, mimi ninaona kwamba sio halali Morogoro kuwa na shida ya maji, kwa sababu tukiangalia milima hii ingekuwa imetunzwa, ingekuwa na miti mizuri, manake vyanzo vya maji visingeharibika, isingekuwa hivi. Mimi nilikuwa ziara mwaka jana, nilikuwa ziara na mkuu wa wilaya kule Lushoto kule Tanga. Nilienda kule Lushoto, wenzetu kule wametunza mazingira vizuri. Wametunza mazingira vizuri. Na kule mkuu wa wilaya alikuwa anasema kwamba mkuu wa wilaya kule Lushoto alikuwa anasema hapa kwetu sisi kukata mti ni lazima uwe na kibali. Hata kama ulikuwa umeupanda we mwenyewe lazima uwe na kibali. Maana yake ukikutwa unapanda mti, unakata mti, una kesi ya kujibu. Na mimi nilikuwa ninafikiri viongozi wetu wa Morogoro kuanzia mkoa, wilaya na wengine tungewaiga wenzetu wale wa Lushoto. Wamewezaje na sisi tunashindwaje?
Kwa hiyo tutahimiza kwa wale askari wanapotoa elimu, huu mradi wa mazingira salama uwe ni mradi wa msingi kwa kila siku wanapotoa elimu, kwa sababu ukiangalia sasa hivi Morogoro tayari vyanzo vyetu vya maji vimeshaanza kufanyaje? Kuharibika. Inafika mahali mpaka Morogoro kunakuwa na mgao wa maji. Sasa tukitunza mazingira vizuri, basi tutakuwa salama na tutaweza kupata maji ya kutosha, na hata kizazi kinachokuja pia kitaishi katika mazingira nini? Salama na yenye kuleta amani na utulivu.
Rajab Mokiwa, Moka Media.